Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, rais wa Bunge la Mwananchi Jacaranda, elected.
Kikoni mama Ngina to kinde mani
Omosa amani, Omos. Tena, najua hiyo ndio Omosa anangoja. So Omos, nataka kusema nimesikia mada jinsi imewekwa. Sijui Gachagua aungane na Kalonzo akuwe president. Ama ilikuwa ni Owalo.
Anapinga Kalonzo,
Anamkejeli kwao.
Anamkejeli kwao. Anakejeli Kalonzo.
anamuoshwa.
Sasa mtu ameshajinyonga. Gachagua alijinyonga kitambo, hayuko. Unajua Gachagua ni mtu anatembea akijiongelesha. Akiangalia mbele giza, nyuma giza, upande giza. Kila mahali ni giza kwa Gachagua. Sasa unajua sometimes naangalia ngaza watu wanasema one term, one term. Then one term kuna Gachagua. Tabu. Ndugu zangu, lazima tukuwe na proper agenda. Na somebody like Gachagua hawezi kutuambia sasa ubaya ya William Ruto yenye yeye mwenyewe ndiye alituletea William Ruto. Sasa yeye ndiye amesimama Ruto mbaya, sijui lete hivi. The only man ambaye anaweza kutuconvince ama anaweza kutuconvince saa hii aniambie mtu tofauti ni former President Uhuru Kenyatta. Kwa sababu nikisimama naweza hesabu vitu ambavyo Uhuru Kenyatta amefanya from A to Z, vitu ambavyo Uhuru Kenyatta amefanya. Kama yeye ni mbunge, kama yeye ni rais, kama yeye ni deputy finance, ama ilikuwa nini deputy prime minister. So mtu kama Gachagua yuko. Ni maana semanga Kalonzo hawezi kuwa rais. Kalonzo anafuata mtu ambaye amekuwa impeached. Sasa huyu ndiye anataka kusaidia Kalonzo kuwa president. Surely ya kwamba wewe unafuata mtu ambaye ni tasa na wewe ni tasa na unataka mtoto. Surely utapata mtoto wapi? Ni kama Kalonzo. Yeye anatafuta mwanaume ambaye ana mbegu na yeye ni mwanamke anataka mbegu. Atapata mimba siku gani? Ni ngumu.
Rudia hapo.
Ni ngumu sana. Mimi siwezi kaa kwa kikao ya Gachagua. Ati Gachagua anipea advice, oh, huu ni mbaya, tuende pande hii. Wale ambao wanataka kutoa William Ruto, kama mko na mikakati ya kutoa William Ruto, leteni sera kamili. Kwa nini mnataka kuchaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya? Utuambie, nikichaguliwa kama rais nitafanya ABCD. Na kama my old public office nilifanya ABCD. Na kama kuna kama Kalonzo, enda upumzike na wajukuu. Ni nini Kalonzo amefanya? Barabara kwenda kwake ndiyo hakuna. Sasa wewe akusaidia mtu akotorokana. Kama kwake ndiyo hakuna lami. So Gachagua na Kalonzo wao ni watu ambao wamepotea wawili. Hao ni kipofu wawili wanatafuta njia. Watu wazidi kupotea. Mambo ya Slay Queen wa Nairobi. Naambia wana Nairobi, mkifanya mistake 2027 kuchagua Slay Queen tena kama Passaris, tutakuwa na shida. Mwanamke mzima anapiga matako yake makofi mbele mbele ya OCPD. Eh? Na nyonyo ameacha nje.
Chapa chapa yeye kabisa.
Sasa then ya pili anatuinulia nini Marinda hadi juu. Hatuna appetite ya Passaris kwa kura na kwa kingono, hatuna appetite.
Kabisa, ukweli.
Hatuna appetite yoyote. Passaris hawezi saidia mtu. Hawezi ambia tu mambo ya kuangalia makalio yake. Unajua Passaris ndio mwanamke ambaye ako na 50, 54 years na ndio bado anaona ako under 18. Uso wake ni mzee, but akiangalia makalio anafikiria na under 18. Mimi nataka kuambia wana Nairobi, mimi pia nilichangia kumess Nairobi, mimi nilimpigia kura na nilimpigia kwa sababu ya Raila Odinga. So 2027 hakuna mtu anisawishi. Mimi na akili zangu na kura yangu nachagua mtu ambaye anajua anaweza kusaidia Nairobi County. So Mheshimiwa Pastor Passaris hana akili. Hakuna akili ya kukunywa pombe na akili ya kudance reggae. Vitu mbili tu. Hiyo ndio kitu mapastor anajua. Ni uchungu wakati mwanamke kama ule anasimama mbele yetu. Anatuambia nyonyoni yangu, matako ni yangu. Nani alikuwa anataka matako ya Passaris?
Hey, hey.
Nani alikuwa anataka? Bwana, hii Nairobi inanuka. Wamama wa Nairobi wanasafa. Wamama wanaumia, lakini walichagua mwakilishi wao ambaye ni Passaris. Mimi pia nilisaidia wamama kuchagua Passaris, lakini hatuna kitu chochote tunavuna kwa Passaris. Uliza Passaris, Soweto iko wapi ajui? Hapa tuulize ati klabu fulani iko wapi? Hata kuambia.
Ngoma gani latest?
Aulize ni ngoma gani leo reggae, anajua. Kwa sababu hiyo ndio kazi anafanya. Bwana, mimi naambia watu kitu kimoja. Angalieni women rep ya Mombasa, Mama Zamzam. Endeni muangalie kazi ambayo huyu mama anafanya. Huyo mama tungekuwa na wakilishi Kama huyo mama Zamzam, walai hizi kaunti zote 47 wangekuwa mbali sana. Huyo ndio mama nimeona ya kwamba akisaidia wana bodaboda, bodaboda 36 kwa mwaka, mwaka 5 atakuwa mpeana bodaboda ngapi? Video saloon mama moja. So huyu mama, iwapo tungekuwa na mama kama huyu Nairobi, sampuli ya mama Zamzam, tungekuwa mbali. Nataka kuambia wana Nairobi, 2027 tuchague connection na network. Usichague urembo na matako, itatupeleka sana sana kama Passaris. Usiwahi. Hiyo ndio vile ndio tumaliza. So hiyo ndio mama tunakataa. Jambo la ODM wamekutana. Nataka kuambia watu kitu kimoja. ODM wako na kiongozi mmoja. Party leader wa ODM ni moja na haitabadilika unless kitu kingine ifanyike. ODM party leader wako ni Oburu Odinga. UDA ni William Ruto. Jubilee Uhuru Kenyatta. Wiper Kalonzo. Wao ndio wako na chama. Kuambia hivi, wana ODM, kiongozi wa ODM ni moja, ni Daktari Senator wa Siaya Oburu Odinga. Na hapa hakuna mtu anatoa, ni youth leader. Under 19 unataka kutoa urere wapi?
Total orphan.
Yaani mtoto ambaye ni yatima, hana baba, hana mama. Kwa bahati mzuri alioa mapema, ako tu na bibi wa bwana wake wawili.
Hana ndugu.
Anana ndugu, yeye ndiye amebaki. Na amebaki na dada yake ambaye makalio ni kama ndovu na bado hamtaki. Bwana, nataka kuambia Ruth Odinga, hii mchezo yako acha kabisa. Heshimu Oburu Odinga. We as Luos tuko na mzee mmoja ambaye ni kijana ambaye ndiye anatushauri. Yeye ndio mzee na yeye ndio kijana. Mheshimiwa Oburu Odinga. So wale wakora wote ambao wanakaa kona fulani, tunajua kwamba kiongozi ambaye atabargain on behalf of Luos ni Daktari Oburu Odinga. Na Raila alituachia chama moja Luo Nyanza, ni ODM. Na zama Jubilee niingie ODM ni protect chama yetu. Hiyo ndio mali tu Raila ametuachia. Bana, ODM ni kioski yetu. Na mwenye kuna kifungu ya kioski ni Oburu Odinga. So tutalinda Oburu Odinga na kila kitu, mawe na silaha, tutalinda Oburu Odinga kwa ODM. Na hii ni onyo kwa ule mkoro wa Suna East, ule jamaa ya Ethiopia. Nataka kuambia umetuiba ya kutosha. It is high time tuambie pia Mheshimiwa Oburu Odinga ya kwamba hatutaki Junet. Junet hawezi panga Wajaluo. Na nataka nipee pongezi mbunge Caroli Omondi kumpiga makofi State House. Apigwe zaidi. Apigwe Junet. Junet anafaa kupigwa. Junet amekula 13 years Suna East. Mimi natoka kwa ward. Najua shule zote ambayo iko kwa ward. Hizo shule every year Junet anaweka 10 million, 14, 10, 9, 13, 14, lakini hizo shule imebaki hivyo. Ukienda kama shule nyingine iko hapa sehemu ya inaitwa Ogwedhi Sigawa Primary. Ukiangalia shule namna jinsi ilivyo, shule imechakaa. Ni mtu ambaye ni aspirant anataka kuvai MP ndiye anaenda kungoa paa ajenga, na CDF iko 200 million, mbunge anatembea naye kwa klabu hapa Nairobi.
Waligola.
My friend, Junet, sisi sio wajinga. Raila Odinga ambaye alikuwa na kukava yuko. The only man ambaye tunaweza kuheshimu Luo Nyanza ambaye ni jamii ya Somalia, mtoto Raila Odinga ni Mheshimiwa Oketch Salah. But huyu Katela ambaye amesaidiwa Suna East anataka kutupanga. Anasema ati yeye ni kiongozi wa Jaluo. Wa Jaluo gani? Wewe mtu Mwethiopia, wewe ni Kijaluo gani? Bwana, nataka kuambia bunge wa Jaluo, nyinyi mkiogopa Junet, sisi kama vijana tunaogopa Junet. Tunaogopa Oketch Salah na Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga na Mheshimiwa PS Super Raymond Omolo. Hao ndio viongozi tunatambua. Juzi nimeenda hapa kwa kina huyu. Hospitali haina maji na haina stima.
Seme Kisumu.
Bwana, kwani nyinyi mlirogwa na nyinyi? Seme hizi. Bwana, hakuna stima, hakuna maji. Na ni dispensary. Na governor wao inasemekana mtu anafanya kazi. Mbunge yake ambaye ni rafiki yake ndiye anakalia kamati ya afya hapa Nairobi kwa National Assembly, Dr. Nyikal. Sasa ni doctor yenye hana akili. Kama ani dispensary bwana, haina stima, haina maji. Ndugu yangu, kwani kisungu kwingi ni Wajaluo kutongoza tu warembo wa Kikuyu Nairobi na kutembea kwa Airbnb. Sasa hivi wabunge Wajaluo wanakula Ruto. Ruto ndio hoteli, but wanawake usiku na mchana. We, wa Kikuyu ndio wanabadilishana tu ni na Wakamba ndio wanakimbizana Nairobi. Bwana, it is high time tunataka kuambia Raymond Omolo na Mheshimiwa Oburu Odinga na Mheshimiwa Oketch Salah, simama na vijana tuondoe umaskini na madhira Luo Nyanza. Asante sana, Mungu awabariki.